Hakuna. Wa Yesu. Sijaona, sijaona tena madaraka yetu yatutenge na upendo wa Yesu. Tena zamani zitutenge na upendo wa Yesu. Sijaona, sijaona maneno, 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 maneno ya wanadamu. Kiburi, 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 kiburi cha uzima. Maneno, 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 maneno ya wanadamu. Kiburi, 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 kiburi cha uzima. Haviwezi, haviwezi kututenga na pendo lake. Haviwezi kututenga na pendo lake. Maneno, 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 maneno ya wanadamu. Kiburi, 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 kiburi cha uzima. Maneno, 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 maneno ya wanadamu. Kiburi, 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 kiburi cha uzima. Haviwezi kututenga na pendo lake. Haviwezi kututenga na pendo lake. Kiburi, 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 kiburi.
Wewe Baba uko nasi Baba, miaka nenda rudi, na unatutazama Baba kwa jicho la pekee. Ni wewe Jehova Shammah, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe. Tukinasema hakuna
Kwaya ya Uvuke kutoka Dodoma. Tuongeze makofi kwao. Wanawake jeshi kubwa, piga vigelegele. Wanawake wanamtumikia Mungu hakika. Karibu sana mama.
Haleluya! Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya! Tuliokusanyika hapa, ninajua tuna pumzi, na pumzi anayoizungumza sio pumzi hii tunayoivuta, bali ni neno la Mungu lililo hai. Hiyo ndio pumzi anayoizungumza Mungu. Hiyo ndio kazi tuliyopewa na Mungu, wala sio wengine. Haleluya! Hii kazi tunayoifanya hapa ndiyo inayopendeza moyo wa Mungu. Kama unaelewa, unaweza ukapiga kelele nyingi. Asante sana. Basi nitasoma neno kwa ufupi kabisa la ufunguzi wa siku ya leo, linatoka kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 na mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anaishi na kutawala hata sasa. Amen. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sema haleluya! Sema amina kubwa. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, haleluya, anasema wakijinyenyekesha wakaacha njia zao mbaya wakiomba, anasema nitasikia, nitasamehe dhambi yao, lakini nitaponya nchi yao. Haleluya! Haya maneno ya Mungu yanamaanisha nini kwetu sisi tuliokusanyika hapa? Sisi Mungu ametuita kwa neno lake. Jina la Mungu ni neno lake. Ukisoma Ufunuo 10 kwenye damu, jina lake ni neno la Mungu. Kwa hiyo anaposema watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa neno langu, wakijinyenyekesha, wakaomba, wakaacha njia zao mbaya, nitasikia. Anasema nitasamehe waovu wao, nitaponya nchi yao. Haleluya! Sisi tulioitwa kwa neno la Mungu, tulioko makanisani, huwa ni mwimbaji, huwa ni muombaji, hauna kazi nyingine ulioitwa nayo, bali umeitwa utengeneze mahusiano yako na Mungu kwa kutubu dhambi, kwa kupitia neno la Kristo la kweli. Lakini omba, hizo ndio kazi tulizoitiwa. Utakapoomba, Mungu atasikia kutoka mbinguni. Anapozungumza ataponya nchi, anaponya mioyo ya watu. Akiponya mioyo ya watu, hawataleta shida kwenye serikali, hawataleta shida kwenye jamii, hawataleta shida kwenye majumba tunayoishi. Haleluya! Sisi tulioitwa kwa jina la Mungu tunayo kazi moja ya kujinyenyekeza mbele za Mungu, ya kuomba mbele za Mungu na kuacha njia mbaya, ili Mungu asikie kutoka mbinguni. Akisikia ataponya nchi, akiponya roho ameponya taifa, si ndivyo? Hakuna yeyote atakayelia, hakuna atakayehuzunika. Umeambiwa kuimba, tangaza neno. Haleluya! Iwe ndio bidii yako, mtafute Mungu, mengine ya nje hayatuhusu sisi. Sema haleluya. Kuombea taifa, kuombea serikali ndio kazi tuliyopewa. Sema amina kubwa. Hicho ndicho tunakwenda kufanya sasa hivi, na hili ndilo neno la Mungu. Simama tukamwambie Mungu kitu juu ya taifa. Mungu akitusaidia wakajua kazi yao ni kumtumikia Mungu, sio mambo mengine. Tutasimama katika zamu zetu, si ndivyo? Tutasimama kama ni mhubiri wa Injili, utahubiri neno la Mungu la kweli ambalo linaponya mioyo ya watu. Kama ni mwimbaji, utaimba neno ambalo linaponya mioyo ya watu. Hivyo tunapokwenda kuliombea taifa, tuombee watumishi wa Mungu walioitwa kwa Haleluya. Wajue wajibu wao na sisi tujue wajibu wetu, kwamba kazi yetu ni kulia na Baba, sio kitu kingine. Tukilia na Baba, hata viongozi wa taifa hawatakuwa na kazi kubwa. Haleluya. Tuwasaidie kwenye kuomba. Wangapi wamemwelewa Mungu? Ili tamasha likawe la historia ya kwamba tulikutana tukaagana. Kazi yetu ni kuomba Mungu, kazi yetu ni kunyenyekea kwa Mungu na kuacha njia zetu mbaya. Haleluya. Basi tutakwenda kuliombea taifa letu, tutaombea watumishi wa Mungu walioitwa kwa jina la Bwana wakanyenyekee, wakashuke mbele za Mungu. Tuache mambo mabaya ili Mungu aponye nchi na watu wake wawe salama. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Funika macho yako. Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliye yote, uliye chanzo cha rehema, uliye chanzo cha baraka, hatunaga Mungu mwingine zaidi yako. Umekuwa peke yako toka mwanzo wa uumbaji, unaendelea kuwa peke yako katika nyakati tofauti. Hatuna Mungu mwingine ambaye anaweza kuwa rafiki yetu hata wakati wa machozi. Umebaki kuwa Mungu wewe peke yako. Tazama, tumekusanyika watoto wako mahali hapa, tumekuja kukufanyia shangwe, maana umesema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Baba, tumekuja kukusifu, lakini pamoja na kukusifu kuna neno umelituma ya kwamba katika kusanyiko hili umetuita kwa jina lako, na unachokitaka kwetu ni kunyenyekea na kushuka mbele zako. Baba, umesema tukifanya hivyo utasikia kutoka mbinguni na utasamehe maovu yetu, lakini umesema utaponya nchi. Baba, inawezekana kuna mahali hatukukumbuka wajibu wetu. Inawezekana kuna mahali tulikuacha peke yako tukakimbilia namna nyingine. Baba, leo tunarudi, tunatubu, tunaomba rehema, tunaomba rehema hata kwa ajili ya watumishi wengine ambao Baba umewaita kwenye nyakati tofauti ili wakutumikie, lakini tunakuja mbele zako, tunaomba juu ya taifa letu. Umetupa serikali Bwana, umetupa viongozi. Tazama, tuna rais, tuna msaidizi wa rais, tuna waziri mkuu na wasaidizi wote, hata wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote Bwana umeweka. Siku ya leo tunakuja mbele zako Baba, tunakukumbusha ya kwamba umesema tukishuka na tukiomba, Mfalme Baba, unasikia kutoka mbinguni, lakini unaponya nchi. Baba, tusaidie taifa letu, isaidie serikali, kila mmoja na nafasi yake, wakatumike kwa hekima na maarifa nyingi, ukawasaidia kusimama katika zamu zao. Baba, uwalinde, usalama wao uko kwako wanapotoka na kuingia. Wewe umesema hakuna mamlaka ambayo ipo haikuwekwa na wewe. Baba, ninaomba usaidie hata taifa kukiri na kukubali ya kwamba mamlaka iliyopo ni wewe umeruhusu iwepo. Baba, tusaidie. Asante kwa sababu ya amani, asante kwa sababu ya utulivu. Ukiwa na amani, tunaweza kukuabudu vizuri, tunaweza kukutumikia vizuri. Tukiwa na furaha, tunaweza kukufurahisha Mungu wetu. Baba, ninaomba utusaidie. Ponya taifa, ponya vijana, ponya watoto, ponya kila mmoja mmoja, Mfalme, ambaye unaona anahitaji msaada. Asante kwa sababu ya kusanyiko hili, ili kusanyiko likumbuke kila aliyeingia mahali hapa. Baba, usimpungukie anapoingia na kutoka, wema wako ende pamoja naye. Wengine wametoka mbali, wametumia mali zao Baba, wametumia kila kitu cha kwao, lakini ninajua wewe huwa ni mfadhili wa haki. Baba, unajibu hata wakati hatujui kwamba unajibu. Ninaomba kila mmoja ukambariki. Lakini vipi wale ambao wameandaa mahali hapa, wametumia kila kilicho chao? Baba, ninakuita kwenye kiti chako cha enzi.
Baraka ziende pamoja nao, baraka zikanene wanapotoka na kuingia. Ukumbuke tukio hili ya kwamba walitukusanya, walipotukusanya ukasema na kusanyiko. Baba, ninakushukuru maana hautapungua. Wema na ukuu ni wako, heshima na utukufu ni vyako. Tunarudisha vyote kwako. Kila mmoja ambaye yuko hapa anapokusifu e Bwana, pokea sifa hizi kwenye kiti chako cha enzi. Asante kwa sababu hautapungua, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Piga makofi mazuri kwa Mungu, makofi mazuri sana. Asante, unaweza ukakaa sasa, unaweza ukakaa. Nawatakia tamasha jema.
Mmemwona mtoto lakini yuko makini. Safi sana. Waacheni watoto wadogo waje kwangu.